Yoyote. Mimi kama Mtanzania mzalendo, mpenda amani, mtoto wa maskini, mtoto wa mkulima, ninayazungumza haya ili kujenga umoja na udugu wa kitaifa. Ndugu zangu, nitaanza na azma ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambao wametangaza maandamano yatakayofanyika tarehe 24 ya mwezi huu wa kwanza. Hoja kubwa wanayoitumia maandamano hayo ni kweli maandamano ni haki ya kila mwananchi, lakini si kila haki inaweza ikafanywa kila wakati. Hata kula chakula ni haki, huwezi kushinda unakula tu, utaleta matatizo kwenye afya ya binadamu. Unakula unaachia kiwango kingine, utakula. Kwa hiyo hata maandamano hali kadhalika ni haki ya kila Mtanzania, lakini sio kila haki inaweza ikatekelezwa kila wakati. Jambo la kwanza, hoja walizozisimamia, na leo nimemsikiliza vizuri Bwana Mnyika akianza kugawa utaratibu wa maandamano yatakayoanzia Mbezi, kuanzia maeneo mbalimbali ameyataja, kwenda kwenye ofisi za Umoja wa Mataifa kwenda kulalamika. Jambo kubwa la kwanza walilodai ni mabadiliko ya katiba, na hasa kuhusu masuala ya uchaguzi, kutaka tume huru, kutaka wakurugenzi wasiteuliwe na rais, kutaka vyombo vyote vikubwa katika nchi visiteuliwe na rais. Jambo lingine wakasema katiba kwa ufupi ibadilishwe tu. Walituambia katiba ibadilishwe. Leo nimemsikia katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa John Mnyika, yeye amesema maandamano hayo hoja kubwa ikiwemo ni kupanda kwa gharama za maisha, chakula na mambo mengine vimekuwa bei ya ghali sana. Nianze na kuchambua kwanza haya gharama ya maisha. Ndugu zangu, kama Watanzania tuwe wa kweli, maisha kweli yako juu sana, hakuna anayekataa, yako juu kweli kweli. Imefikia kilo ya sukari ni shilingi karibuni 4000 inakwenda, ni kweli. Lakini tukisimama katika haki, hivi kweli kupanda kwa gharama ya chakula sababu ni serikali ya CCM au sababu ni Samia? Au tukipeleka malalamiko Umoja wa Mataifa ndio wataiambia serikali ipunguze gharama ya chakula au ipunguze mfumuko wa bei ya vyakula? Haiwezekani. Gharama ya maisha ikutokana na serikali. Labda tuende nchi jirani hapa Kenya, sisi tunaotembea kidogo hizi nchi za jirani tunaona ukilinganisha maisha ya Wakenya na Watanzania, maisha ya Wakenya yako ghali sana. Watu wanalia hata kupata mlo mmoja. Sasa na kule Kenya Samia ndio ameenda kuharibu uchumi wa Kenya. Kule Kenya CCM ndio ameenda kuvuruga ulaji wa Wakenya. Mimi hapa nafikiri la msingi wangeshauri serikali kama kuna njia mbadala ya kupunguza gharama ya maisha. Hili liko wazi. Lakini maandamano hayawezi yakafanya maisha yakawa chini, ila maandamano yataleta migogoro na matatizo makubwa. Kwa ufupi kwamba tunataka tuondoe matatizo kwa kuongeza mgogoro. Hili ndio lengo. Jambo la pili, unapotuambia katiba, katiba, nimefanya uchunguzi humu katika maneno yote wanaozungumza wanasiasa wamelenga wao wapate utukufu na vyeo vya haraka haraka. Kwa sababu mimi binafsi siamini kama katiba ndio inaweza ikafanya Chadema wakachukua serikali. Kwa mimi, lakini ni maoni yangu, mimi nasema siamini. Mimi naamini kitakachofanya Chadema wachukue serikali ni kukubalika kwa wananchi, kunadi sera zao zilizokuwa zina mashiko, sera zenye kufaa, zenye kuleta mashiko kwa jamii. Naamini hivyo, sio katiba. Kama hoja ni katiba, Kenya wana katiba nzuri ambayo imekuwa ni kigezo kwa taifa la Kenya na nchi jirani. Kenya wamefanya uchaguzi kila mwaka, Odinga anashindwa, na uchaguzi uliopita mwaka jana Odinga ameshindwa. Haya, ni katiba ndio imemwibia au katiba ndio imefanya ashindwe? Na katiba alipigania Odinga walete katiba mpya. Kwa mimi sidhani kama katiba hii mnaoipigia kelele ina maana yoyote katika jamii. Kila siku tunaambiwa kwamba jamani, mngeeleza mambo ya maana, swala la katiba sidhani kama litakuwa na mashiko yoyote ya kufanya Watanzania wakuungeni mkono. Swala lingine wamezungumzia kuhusu masuala ya maandamano kwamba tutatoka tu. Labda mimi nizungumze na hili, ni watanasihi sana vijana wa Kitanzania.
Maisha yetu ni magumu, kupata mlo mmoja ni shughuli. Vijana wa bodaboda msikubali kutumika kwa maandamano hayo. Wachieni Chadema wakashiriki. Wao wamesema maandamano ni haki yao, wameshaandika barua kila kona, lakini maandamano hayo kwa mtu yote mwenye akili anayejitambua hayana maana yoyote, hayana maana yoyote. Unapotuambia kwamba maandamano ya amani, maandamano ya amani yanakwenda pale Umoja wa Mataifa, kuna nini pale? Umoja wa Mataifa unaenda kulalamika ili wakuone, kuna nini pale? Sioni kama kuna la maana, na hakuna maana yoyote. Kuna wengine wamerusha kwenye komenti na baadhi ya viongozi wa Chadema akiwemo Godbless Lema, yeye nilimsikia anasema jeshi linatumika kuzoa mavi barabarani. Jamani, basi tuwe na lugha hata za laini kama watu wazima. Mimi ninavyoamini na najua barabara za Tanzania hazina mavi, hazina mavi. Barabara za Tanzania ziko safi, ila kazi ya jeshi ni kufanya kazi zozote zile. Ili jeshi ni la wananchi na sisi ni wananchi, ili jeshi ni la kwetu. Masuala na mambo ya kijeshi tuachie wao wenyewe. Wanajeshi wana makamanda wao, wana mkuu wao wa majeshi, wana wakuu wa vikosi mbalimbali vya ulinzi na usalama, wale ndio wanajua kazi za jeshi. Sasa itakuwa jambo la ajabu sisi au wanasiasa ndio wanajipangia hata kazi za jeshi za kufanya. Itakuwa tutendei kazi ama hatulitendei haki jeshi letu la wananchi wa Tanzania. Jeshi liachwe lifanye kazi zake kama linavyostahili. Kwa hiyo nitashangaa wanasiasa nyinyi wa upinzani ambao ni Chadema mnasema eti jeshi linaenda kuzoa mavi. Kazi ya jeshi ni shughuli zote za nchi, ndio maana likaitwa jeshi la wananchi. Kwa ni jeshi letu, linayo haki kukuta nyumba yangu inaungua likanisaidia, likinikuta limeharibikiwa barabarani likanisaidia, likikuta mtu anafanya uharibifu sehemu yote linaweza likamsaidia. Sasa kufanya usafi, usafi ni sehemu ya jeshi. Jeshi ni chombo kisafi. Kwa hiyo mimi sioni kama hiyo ni hoja ya msingi sana ya kufanya watu waandamane. Swala lingine, mnapotuambia katiba hii ni mbovu, katiba hii mbovu, mbona pale mnaposhinda Chadema mkashinda ubunge, mmechukua miji yote? Kipindi cha nyuma mlichukua Dar es Salaam, mlichukua ubunge kule Kilimanjaro kaskazini, mlichukua wapi, maeneo yote. Mbona mkukataa kushinda? Kwa sababu katiba hii ndio iliwapa ushindi. Mbona mkusema katiba haifai bwana, kwa nini tushinde, si tushindwe? Mkakataa na ule ushindi uliotumiwa na katiba hii. Mimi ningeona wa maana sana. Sasa kwa sababu mlikubali ushindi ule, basi kubalini kuingia kwenye uchaguzi, kubalini mambo yote yanayotengenezwa na katiba hii. Na mnapotuambia katiba hii mbaya, ubaya wake tuelezeni uko wapi?